Hapa hata kwa siku 14, nasikia hata siku moja imewashinda na wameondoka. Sasa kwa sababu walikuwa wametuzuia na lengo letu ilikuwa kwenda kukutana na wanachama wetu Mlandizi, sasa tunaelekea Mlandizi. Lazima twende Mlandizi, na tumemwambia mheshimiwa mbunge wetu Kinabo awaambie watu wake ambao walikuwa wanatusubiri tangu asubuhi kwamba sasa tunaelekea Mlandizi kukutana na wanachama wetu. Sheria haisemi kwamba, kama ilivyo sheria ya uchaguzi, haisemi mikutano ya wanachama nayo lazima ianze saa 2 mpaka saa 12. Tutafanya usiku na wanachama wetu. Sasa naomba niseme mambo mawili. La kwanza ni kumshukuru sana Baba Askofu Mwamakula kwa kuja kutuunga mkono hapa. Askofu Mwamakula amejidhihirisha katika kipindi hiki kigumu katika historia ya nchi yetu kwamba ni kiongozi wa kiroho kweli kweli, kiongozi ambaye yuko tayari kusimamia ukweli wa imani yake, yuko tayari kusimamia katika haki ya imani yake. Na leo katika wakati tumezuiliwa hapa na watu wenye silaha, watu waliovalia mavazi ya vitisho, Askofu Mwamakula amekuja mrahisi kama mwanakondoo vile, lakini amekuja kushiriki na sisi hapa katika tangu tulipokuwa hapa. Kwa hiyo nakushukuru sana Baba Askofu kwa baraka zako.
Nashukuru sana.
Wewe nimesema na naomba niweke record. Sasa Askofu Mwamakula ni Desmond Tutu wa kwetu. Tunahitaji viongozi wa kiroho ambao hawana hofu ya hizi mamlaka za kutisha tisha hizi za wala wa aina hii. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, tumekaa hapa tangu saa 5 asubuhi. Kuna watu wanafikiria kwamba tumepotezewa muda. Hatujapotezewa muda. Unapopigania haki, unapopigania ukweli, lazima uwe tayari kupigania masuala ya msingi. Kama huruhusiwi kuonana na wanachama wako kwenye kikao cha ndani, unaambiwa uombe report, uombe kibali cha mapolisi. Sasa kama hiyo huwezi ukaisimamia, utasimamia kitu gani? Kama huwezi ukakubali kusimama kwenye principle tu wanachama wangu, utasimamia kitu gani? Kwa hiyo ilikuwa na haki ya kwenda tunakotaka, mradi hatuvunji sheria, tusije tuka negotiate kwenye masuala ya principle. Kwa nawashukuruni sana, tunaelekea Mlandizi na nimemwambia Mheshimiwa Kinabo awaandae viongozi wetu, wanachama wetu, tutaenda kuzungumza nao, alafu tutaendelea na shughuli zetu za kesho, manake kesho ni siku nyingine na tuna programu ya kesho. Kwa nawashukuruni sana wote ambao mmekuwa na sisi tangu mchana, nawashukuruni sana. Mtizi twendeni, ambao hamwezi nawatakieni usiku mwema. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki. Baba Askofu, una neno?
Yeah.
Kwenda kukutana na wanachama wetu Mlandizi. Sasa tunaelekea Mlandizi, lazima twende Mlandizi, na tumemwambia mheshimiwa mbunge wetu Kinabo awaambie watu wake ambao walikuwa wanatusubiri tangu asubuhi kukutana na wanachama wetu. Sheria haisemi kwamba, kama ilivyo sheria ya uchaguzi, haisemi mikutano ya wanachama nayo lazima ianze saa 2 mpaka saa 12. Tutafanya usiku na wanachama wetu. Sasa naomba niseme mambo mawili. La kwanza ni kumshukuru sana Baba Askofu Mwamakula kwa kuja kutuunga mkono hapa.
Milango yake.
Kikao cha chama cha ndani sio kampeni za uchaguzi. Tulikuwa tunaenda kutembelea soko. Kutembelea soko sio mkutano wa kampeni. Kuwafungua matawi ya chama sio kampeni. Sasa jeshi la polisi hili ambalo tumelalamika miaka yote kwamba ni mkono wa chuma wa Chama cha Mapinduzi limetuzuia hapa barabarani na kufanya tushindwe kuendelea na safari yetu.
Nini itakuwa hatima ya ziara yako kwa siku ya leo?
Tutaona kwa vyovyote vile mimi siondoki hapa. Kama wanazuia tutalala hapa na kesho tutakuwa hapa na kesho kutwa tutakuwa hapa mpaka tuone utaratibu wa kipindi hiki unaenda.
Labda kuna jitihada zimefanyika kwa ajili ya kuwasiliana na jeshi la polisi kuweza kusema hasa nini kimetokea na kama unaweza kuruhusu.
Hawajaniambia mimi chochote, wanajua nipo kwenye gari, hawajataka kuzungumza na mie. Na of course hawa sasa hawa ni wakutumwa tu. Watu wanaotakiwa kutueleza kitu gani kinaendelea, kwa nini nimezuiliwa, ni wakubwa waliowatuma hawa. Hawa mapolisi hawa wanasema wao amri kutoka juu watuzuie. Sasa hawa mimi nitazungumza nao.
Wanasema kwamba wako sahihi kwa mujibu wa taratibu za.
Wao ni nani? Kama wako sahihi, wao sio Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wao ni jeshi la polisi, wanatakiwa walinde amani. Sasa kama wana malalamiko, ni tume ndio inayoshughulikia masuala haya. Na mikutano ya ndani ya vyama sio mikutano ya kutolewa taarifa polisi. Hiki ni kipindi cha uchaguzi, tunazungumza na wanachama wetu. Kwa hiyo polisi wataniambia nini juu ya sheria? Wanafuata amri tu.
Tunashukuru. Asante.
Kwa hiyo hapa hapa tunasubiri, tutasubiri hatima yetu, tutalala hapa hapa. Na ningependa sana hizi taarifa ziende kila mahali duniani, kusiwe na kificho. Wafanye kila kitu hadharani wanachofikiria wanataka kufanya, lakini hatuwezi tukakubali mchezo wa aina hii tena.
Okay.